Mikono hapa kuashiria kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play, lakini pia na golikipa wa timu ya Mlandege Hamadi Ubwa, lakini pia Abdul Nasir Asa Gamal, Mustafa Hamadi Vuai mchezaji bora wa mwezi akiwa anapokea zawadi yake akianza kucheza mpira. Picha ya kumbukumbu kwa Mustafa na zawadi yake ya mchezaji bora wa mwezi. Mtu wakati nauliza mambo yako vizuri, yako vizuri. Basi nusu ya kwanza dakika 45 mchezo huu imesha halalishwa kuanza. Mimi ni Ahmed Mohamed Mustafa meka pasi jeza moja nane kule, Mohamed konga kichwa, nafasi nzuri, ondoshwa juu. Assistant coach kwa upande wa timu ya Black Sailors Ibrahim tupo mpira ule pale, naondoka, lakini bakwenda kutibua mpango mapema tu, kula kadi ya njano Said Musa inavyolisakata kabumbu, hajaamua. Bashima Saura nyakabila mlango kwa uzuri kabisa, ameshapokea onyo, ameanza mpira kwa moja ndani kule, Mustafa gonga kichwa, lakini kinakuwa chepesi kabisa, ndongele pale, mapigwa mpira mrefu, gonga kichwa Abdul Nasir Asagamala Bashima, inaonekana kutokuwa na mawasiliano mazuri, mapiga juu Mohamed alibutua mpira juu juu, na ulikuwa Zanzibar ukiwa unacheza ligi kuu, basi ulikuwa mtu wa maana kweli kweli. Watu walikuwa wanaogopa kucheza ligi kuu wakati huo, zilikuwa zikifanya vizuri kweli kweli. Ukikutana nazo basi mbungi inapigwa kule, pigwa pasi ile pale, yekewa kajikunjua. Dakika ya 27 chazo ndani kule, Abdul Nasir Asagamala mwaga marashi napiga ndani kule, lakini unakuwa mkubwa Zia Mustafa jaribu kuwa kwenye gamba, lakini Said Hamza akakataa. Pembeni kule Mustafa Voi Hassan alikwenda kuweka utando le pale, Ali cha cross pale chini chini, nafasi chini kuitumia mtio cross halwa kweli kweli. Ali Saleh Ahmed Machupa Sabri China ruka juu juu, Abdul Nasir weka kwenye guu lake, mpira ile pale amekubali. Sabri China mzee amewacha tena Abdul Nasir kiwa 1-2 ile pale, Abdul Nasir, Abdul Nasir Asa Gamal Mohamed na kwenda kufunga bao tamu kweli kweli, bao halwa.
Dakika ya 40 dakika 42 Abdul Nasir
Huu ndio utamu wa ligi kuu ya Zanzibar, bao la kidoeni kabisa, bao la kiufundi.
anaiandikia Mlandege bao
Angalia hiyo 1-2 ile pale nzuri kabisa, aliipiga na mtu mzima mkongwe Sabri China mzee, angalia hiyo, kamwangalia mlinda mlango akaiunganisha semi volley lile likaenda moja kwa moja kwenye kimia, mlinda mlango akawa hana cha kufanya. 1-0 Mlandege 1 Black Sailors 0. Bao nzuri kwelikweli, Abdul Nasir Asa Gamal unyaka mlinda mlango mpira kwa uzuri kabisa, napiga pasi Abdul Nasir huyu ni Abdul Nasir Mfaume Omar.
kamilisha dakika 45 kipindi cha kwanza.
Bashima Ibrahim Ali Chafu mwondosho mpira. Nama dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa hivyo na Mfalme Ali Nasor,
Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza, na Mlandege wakiondoka ama wakiongoza kwa bao moja, bao ambalo limefungwa dakika ya 42.
na zimekamilika huku timu ya Mlandege wao wakiondoka na ushindi. Kipindi cha pili dakika 45 tunakwenda kuziangalia hapa. Hadi sasa hivi kipindi cha kwanza kimetoka huku timu ya Mlandege wakiwa na ubambe wa bao 1-0. Basi tukaiangalie nusu hii ya pili. Mimi ni Ahmed Mohamed Malangali. Bashima ameweza kuzuia mpira pale, ameshamtoka mtu. Haya, yeye na Ridwan Bashima. Nasir Sagamal ndio makosa Ali Afa Muhsin Juma
Mustafa Mohsin Juma jezi namba 21 anaingia.
tayari kuelekeza kwenye lango la timu ya Mlandege. Ameshapiga kipenga na unyaka mlinda mlango kwa uzuri kabisa Hamad Ubwa, lakini pia
Namba 6 wakati huo Mohamed Daudi Suleiman jezi namba 17 anatoka.
Khalid Daudi Suleiman Mo napiga mpira ule pale, Ali pangua mlinda mlango. Rashid iko ndani kule katikati, imetolewa pasi lakini imekataliwa. Bado Mustafa mpindua mtu ndani kule, mekaa vizuri kwa kweli. Said Hamza Khalid naondoka sasa, mempunguza mtu Khalid. Gongo kichwa mpira huu Abdulnasir Sagamala ina walinzi wa timu ya Black Sailors anaonyesha mpira mlinda mlango ule pale, mwanzo haraka haraka pembeni kule kwa Ali Saleh ya Mlandege. Suleiman Jusa, kazi imekuwa ya tabu. Haya, Khalid mecha mpira pembeni ule pale, jaribu kujikunjua, toka mpira nje. Mahmoud Hassan Malangali ilitaka kuunganisha mpira lakini mpira ukakataa kupenya kwenye njia. Mlinda mlango na utoa mpira nje wa kurushwa. Vijana wa timu ya Black Sailors, kona ya kwanza hii kipindi cha pili. Yazo majaro ndani kule na Mustafa naondosha konga kichwa Ali Saleh, nafasi nzuri kabisa, piga kichwa pale, pango mlinda mlango. Kafanya kazi nzuri kwa kweli, kakaa vizuri kwa kweli, hizo ndani kule la hatari, mwondosho mpira huu na unakuwa mpira kurushwa. Mustafa mchezaji wake chezo ndani kule na Mustafa konga kichwa, bado mpira umekuwa umetoka kwenye timing za wachezaji wa timu zote mbili, matokea Onyaka mlinda mlango. Khalid ameshamuingiza ndani kule, Said Hamza amegaragara. Timing zake zimekataa na mpira ile ambao ameitangulizia umekuwa mkubwa, lakini faida nyingine wanaipata vijana sasa wa timu ya Black Sailors wamechangamka kweli kweli. Haya, Rashid timu moja ndani kule, nafasi nzuri kabisa wameitengeneza vijana wa timu ya Black Sailors baada ya Ulisakama lango kwelikweli la timu hii ya Mlandege. Ni Mustafa huyu ambaye alitawazwa mchezaji bora wa mwezi uliopita, anaendeleza bora wake ule ule ambao amekuwa nao, anaiandikia bao la kusawazisha. Kazi nzuri kwelikweli, amekubali msako ule wa kumuua nyani, amefanya kazi vizuri kama tupo kwenye mbuga. Ametoa cross ndani kule, Musa ndani kwa maana bado kuna mpira, anaondosha mpira pia liweze kuendelea, na kuna mchezaji anajiweka sawa sawa, toa cross ndani kule, Ali Saleh jaribu kupiga, lakini mpira ule pale ulimtoka mlinda mlango Musa, amemkimbiza Mohamed Hassan Malangali, amekubali maramba nyasi pale, Mustafa mekewa Jusa, Jusa, nafasi nzuri Musa, badiliko anakwenda kufanyika, nafasi yake imechukuliwa na Salum. Hii ni mechi yake takriban ya 4 kwa msimu huu. Aliwahi kuchezea pia timu ya Azam B na Simba B. Ni mshambuliaji kweli kweli. Haya, nafasi nzuri ile pale, Faraji piga pale pale, Mustafa kwenda mpira juu. Nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Bashir Suleiman Haji. Napiga mpira pale, nyaka mlinda mlango Jusa amefanya utaalamu mwingi kweli kweli. Mustafa, haya, nafasi nzuri pale, Mekiwa Musa atafanya nini? Musa, Musa pangua mlinda mlango, fanya kazi nzuri kweli kweli. Kosa kosa hizi Faraji sasa, zamu yao Black Sailors. Faraji kwenda mpira juu juu, rusha mpira juu juu na Roja King Roja. Haya, nafasi nzuri pale Faraji, ametenda makosa Said Hamza na mlinda mlango na panga panga wa sheria ruhusu kupiga mpira huu. Faraji nyaka mlinda mlango nzuri kabisa, maunyaka moja kwa moja kutoka kwa Musa Hassan Salum
Jezi namba 17 anaingia, nafasi yake imechukua mchezaji kwa jezi namba 5 Khamis Mshami Ismail.
Khamis cha cross ndani kule, lakini mpira umekuwa mkubwa na haya pembeni kule mekiwa mpira huu Mudathir Juma napiga mpira pembeni kule kwa Kadilu umefika na Temba Jaro ndani kule, umekuwa mwepesi kwa mlinda mlango mpira huu Mustafa na Temba Jaro ndani kule, gonga kichwa Ali Saleh kujikunjua Mohamed Hassan Malangani, lakini mpira umekuwa mwepesi. Haya, Faraji mpira ule pale, nafasi yao Faraji toka mpira nje, uko chini, natoka nje, mlinda mlango naye mpira anauweka chini vizuri. Mfaume Ali Nasor anapiga kipenga kutamatisha dakika 90 za mchezo huu. Mambo akitoka sare ya 1-1, timu zote mbili zimegawana alama 1-1, ambayo tumekuwa pamoja kwa dakika 90 za mchezo huu. Mimi ni Ahmed Mohamed, tukutane basi hapo baadaye kwa mchezo kati ya timu ya taifa ya Jang'ombe na timu ya Polisi Zanzibar.